Yes, mtazamaji wa Nevia Media, ni siku nyingine tena huwa tunakutana hapa kwenye chaneli yetu pendwa ya Nevia Media, ambapo kwenye chaneli yetu ya Nevia Media kila tukikutana huwa tunazungumzia habari za michezo ambazo zimeweza kujiri na kupeana update mbalimbali kuhusiana na timu zetu za Tanzania, hasa hizi ambazo zinashiriki kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Sasa siku ya leo bwana, nataka nikuletee kile ambacho aliweza kukizungumza Steve Barker, kocha mkuu wa Simba Sport Club, kabla ya kwenda kuwavaa Petro de Luanda ya Angola kule, ambao ni mchezo wao utakuwa ni mchezo wa tano, ambapo watashuka kule kwenye dimba kule Angola kwenda kupambana na Petro de Luanda. Sasa kabla ya kuelekea kwenye mchezo huo, kocha Steve Barker aliweza kuzungumza maneno haya, lakini kabla sijakuwekea kile ambacho aliweza kukizungumza, kama ndio mara ya kwanza unaitembelea channel yetu ya Nevia Media, kama huja subscribe ni kusii tu subscribe kwa kugusa maandishi ambayo unaona yako hapo yameandikwa subscribe, na kisha uguse alama ya kengele ambayo unaiona iko hapo ili uweze kutani on notification na ujihakikishie kwamba unakuwa ni mtu wa kupata notification pindi tu tunapopandisha stories zetu. Basi ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba tayari umeshakuwa ni mwanafamilia wa Nevia Media, na tunapopandisha stories za michezo basi unakuwa unazipata stories zetu za michezo kwa uhakika. Sasa kama hapo awali nilivyokuambia kwamba siku ya leo nataka nikupitishe kwenda kutazama ama kusikiliza kile ambacho Steve Barker, kocha mkuu wa Simba Sport Club, ambacho aliweza kukizungumza licha ya kuwa matumaini ya kufuzu robo fainali yamefifia kwa wanalunyas hawa, lakini kocha mkuu aliweza kuzungumza maneno haya. Sasa licha ya matumaini ya kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuendelea kufifia, kocha mkuu wa Simba Sport Club Steve Barker amewataka wachezaji wake kupambana kwa nguvu zote katika michezo iliyosalia ili kulinda heshima ya klabu hiyo kwenye anga la soka barani Afrika. Simba itashuka dimbani Jumamosi Februari 7, 2026 ugenini nchini Angola katika mchezo wa marudiano wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Petro de Luanda, mechi ambayo Barker anasisitiza ni muhimu sana kwa wachezaji wake kulinda heshima ya klabu yao ya Simba Sport. Sasa Steve Barker bwana amesema bado anaamini katika kikosi chake licha ya maumivu ya kulazimishwa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Esperance de Tunisia mwishoni mwa wiki iliyopita, akieleza kuwa matokeo hayo hayajavunja morali ya wachezaji wala kwa viongozi wa timu hiyo. Sasa kocha huyo amebainisha kuwa Simba bado ina nafasi ya kujirekebisha kupitia michezo miwili ambayo imesalia ya hatua ya makundi ambayo itaipa timu hiyo fursa ya kusahihisha makosa ambayo yaliweza kujitokeza kwenye mchezo ambao umepita na michezo mingi ambao imepita ya hatua ya makundi. Sasa na kuongeza pointi na kurejesha heshima ya klabu hiyo kimataifa. Aliweza kueleza pia kuwa mchezo uliopita umekuwa somo muhimu kwa wachezaji wake hasa katika masuala ya umakini na nidhamu ya mchezo. Akaelezea pia na aliweza kuzungumza na kusema kwamba maeneo hayo yanaendelea kufanyiwa kazi kuelekea mechi zijazo. Sasa bado tuna na haya ndo maneno yake ambayo aliweza kuzungumza. Sasa naweza akasema, naweza kunukuu hapa kile ambacho aliweza kuzungumza na kusema bana, bado tuna mechi mbili za ligi ya mabingwa na tunapaswa kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kupambana kila dakika na kuhakikisha tunaiwakilisha Simba kwa heshima. Amesema hayo Steve Barker, kocha mkuu wa Simba Sport Club, na akasisitiza kuwa kila mchezaji anatakiwa kuwajibika ndani ya uwanja. Sasa Simba inahitaji ushindi katika mchezo huo dhidi ya Petro de Luanda ili kujiwekea katika nafasi ya kumaliza kundi kwa heshima, ikilenga kufikisha pointi 7 katika michezo miwili iliyosalia licha ya ugumu wa kusonga mbele. Sasa kwa sasa wekundu wa Msimbazi wanaendelea na kushika mkia kwa msimamo wa kundi wakiwa na pointi 1 baada ya michezo minne, kinara akiwa ni Stade Malien mwenye pointi 8 akifuatiwa na Esperance ya Tunisia yenye Pointi 6 na Petro Luanda mwenye pointi 5. Sasa hayo ndio aliweza kuizungumza Steve Barker, kocha mkuu wa Simba Sport Club. Na sisi Nevia Media tukasema tusisite kukusogezea taarifa hizi. Je, wewe una ushauri gani ama una comment gani au una mawazo gani? Unaweza ukaandika hapo kwenye ukurasa wa comment, na nikusihi tu kama ndio wewe sasa unaitazama video hii na huja subscribe, ni kuombe unisaidie kusubscribe kwa kugusa maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo, na kisha uguse alama ya kengele ambayo unaiona iko hapo ili uweze kutani on notification na ujihakikishie kwamba unakuwa unapata basi notification ama taarifa fupi pindi tu tunapopakia video zetu, na unakuwa ni mtu wa kwanza kuzitazama.